Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi, hasa pale kwenye uwanja wa Kasarani ambapo kuna mchuano mkubwa ambao utakuwa unafanyika siku ya leo kati ya nchi ya Kenya Harambee Stars na nchi ya Democratic Republic of the Congo. Leo ndio ufunguzi wa mechi ya kwanza katika CHAN 2024 na Rais William Samoei Ruto wakati wowote sasa hivi, watazamaji wangu, atakuwa anatarajiwa kufika hapa kwenye huu uwanja wa Kasarani. Lakini nao mashabiki ama maelfu ya mashabiki ambao walianza kufika hapa kwenye huu uwanja mapema siku ya leo wameanza kuzua fujo kiasi ya kwamba wamewazidi nguvu wale maofisa wa polisi ambao walikuwa wamekita kambi pale nje ya uwanja wa Kasarani ili kuhakikisha kwamba kuna utaratibu kwa hawa mashabiki ambao watakuwa wanaingia kwenye ule uwanja ili kutazama huu mchuano mkali kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Kongo. Habari zingine ambazo watazamaji wangu tunazipata sasa hivi kutoka kule jijini Nairobi ni kwamba kuna barabara kadhaa ambazo zimeanza kufungwa huku huu mchuano ukiendelea siku ya leo. Na kama wewe mtazamaji wangu ulikuwa unataka kusafiri kuelekea kule jijini Nairobi, ujue ya kwamba kuna barabara kadhaa ambazo zimefungwa na kwa hivyo hautaweza kuzitumia siku ya leo. Baadhi ya barabara ambazo zimefungwa watazamaji ni Thika Road, Mombasa Road, Lang'ata Road. Traffic alert, list of major roads to be closed today for CHAN tournament. So watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, na kama vile ambavyo nimewaelezea, muda wowote Rais William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine kama Raila Amolo Odinga, mawaziri, wabunge watakuwa wanahudhuria huu mchuano wa siku ya leo, mchuano wa ufunguzi wa CHAN 2024. Lakini watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea na nimeanza kuwaelezea, ni kweli hapa siku ya leo mambo yameanza kuchemka. Unajua huu ndio mchuano ambao unawaleta Wakenya wengi kwa pamoja. Ukiona huu uwanja wa watazamaji wangu vile ambao umefurika siku ya leo, ndio utajua ya kwamba ni kweli watu wanapenda nchi ya Kenya, wanapenda kutazama kandanda. Lakini usidhani ya kwamba hawa wako hapa siku ya leo watazamaji wangu wanafurahia huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Pia wao wanahisi ya kwamba enough is enough. Na kabla sijaendelea zaidi watazamaji wangu, kuna ujumbe fulani hapa ambao ningependa kukufahamisha, ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto. Mnajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto ni kiongozi ambaye anapenda kupeana promises. Hapa nchini Kenya sasa hivi William Samoei Ruto amepeana promises mingi, lakini kuzitimiza ndio imekuwa ni shida. Na sasa hapo jana watazamaji wangu, aliwapromise wale wachezaji wa Harambee Stars mamilioni ya pesa katika kila ushindi ambao watakuwa wanashinda wakifika kwa quarter finals, semi finals na pia wakiibuka washindi katika CHAN 2024. President Ruto promises the Harambee Stars team 60 million if they reach the quarter finals of CHAN, 70 million if they reach the semi-finals and 600 million if they win the tournament. Each player will also receive 1 million for every win and 500,000 for every draw. Hiyo ndio promise ya mamilioni ya pesa ambayo William Samoei Ruto amewapromise au wachezaji ili kuwatia moyo na waendelee kucheza wakijua kwamba kuna zawadi nono ambayo wataipata kutoka kwa Rais William Samoei. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule Kasarani ambapo maelfu ya wale mashabiki wa Harambee Stars tayari wameanza kuingia pale na wameanza kukabiliana na wale maofisa wa polisi, tayari wameanza kuwazidi nguvu, na maofisa wa polisi hawana lingine ila kuwaruhusu tu waingie kule wajionee ule mchuano wa siku ya leo, kwa sababu endapo hawa maofisa wa polisi wataanza kuzua fujo na ghasia, litakuwa ni jambo ambalo sio nzuri, kwa sababu hili ni eneo ambalo Rais William Samoei Ruto anatarajiwa kufika wakati wowote.
Na pia nataka nikupatie fursa na mtazamaji wangu uweze kumsikiza William Samoei Ruto mwenyewe akipeana promise kuhusiana na CHAN 2024, ama akiwa promise wachezaji wa Harambee Stars yale mamilioni ambayo atawakabidhi endapo wataibuka washindi. Lakini kwanza mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hizi video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Si niliwaambia mkitupanga na ushindi, mimi napanga na nyinyi, si ndio? Si tulikubaliana hivyo? Haya, sasa bwana captain, We want to make a deal, si ndio? You guys, you can sit. Want to make a deal. For every game, For every game you win, yeah, every player here gets a million shillings. Tumekubaliana? Yeah? For every game you draw, half a million shillings. Tuko sawa? Alafu tulikubaliana huyu Mvurya na watu yangu walikuwa wamepanga, akasema mkimaliza finals pesa yenu itakuwa imefika 200 million, lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million. Sasa guys, it cannot get better than this. Sawa sawa. Nimesema kila kitu times 3. Eh? Ndio sasa kila mtu acheze kama yeye. So every game that you win, kila player 1 million, total 40 million. If you qualify at the quarters, same total 60 million. If you qualify at the semis, 70 million. If you qualify at the finals, 90. Yote total 600 and something million. Sasa mjipange. Umeelewana? Do you have a deal, my friend? Yeah? You have a deal?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Kasarani jijini Nairobi, ambako tayari maelfu ya mashabiki wameanza kumiminika na kuingia kule ndani. Na wewe mtazamaji wangu, sijui kama uko kule jijini Nairobi, utapata nafasi ya kuelekea kule kutazama ule mchuano. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uniambie unanitazama ukiwa wapi Jumapili ya leo, uko kanisani ama pia wewe umeamua kuelekea kutazama huu mchuano wa ufunguzi wa CHAN 2024. Watazamaji wangu, tukiachana na hizi habari kutoka kule Kasarani jijini Nairobi, ni kwamba nayo serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kujiandaa vile ambavyo itatafuta muhula wa pili pale mwaka wa 2027. Na mara hii watazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza ni kama haiko tayari kutoka pale mwaka wa 2027. Hata kama ni kuiba kura, hata kama ni kutumia mbinu gani, wao wanataka kuongoza kwa miula miwili. Kuna viongozi wa bunge ambao wamekuwa wakizungumza, watazamaji wangu, wakisema kwamba watamwibia William Samoei Ruto kura, watajazia kura. Na sasa kuna huyu kiongozi mwingine, watazamaji wangu, kutoka kule Rift Valley, bunge wa UDA, ambaye amerudia tu yale maneno ya kusema ya kwamba watatafuta kura hata kama hazitajaa. Swali kubwa ni je, wewe mtazamaji wangu unaona hizi kura zitatoka wapi? Kwa sababu kama kura zimekamilika na UDA haijashinda, watazijazia hizo kura kutoka wapi? Nataka nikupe fursa mtazamaji wangu usikie ujumbe kidogo kutoka kwa huyu mbunge wa UDA akizungumzia kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027 na vile ambavyo watajazia kura endapo hazitatosha.
Hakuna maneno mengi sana ya kusema. Nikiangalia nyinyi vile mnakaa na hata wale wametembea, mi naona kama nyinyi ni watu wa two term, si ndio hivyo? So there is no need To preach to the converted. Yangu tu ni kuwaombea na sisi tuendelee kusupport serikali. Mimi na Oscar huwa tunasema maneno kali kali kidogo saa zingine. Oscar anasema isipojaa tutajaza, na mimi nasema kwa njia ingine style, but we are saying the same thing basically, kwamba lazima ijae kwa vyovyote vile, si namna hiyo? Basi namna hiyo. Asante.
Hiyo ndio maneno kama kwetu. Isipojaa tutajaza na kura ya watu, si ati tutajaza na nini.
Watazamaji, inaonekana kuna siri ambayo sisi wananchi hatuwajui, kwa sababu vile ambavyo hawa viongozi wa UDA wanazungumza, wako na imani kabisa watashinda kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, hata kama wataiba, lakini wako 100% sure hawawezi kutawala kwa muhula mmoja. Hata kama wananchi hawatawapigia kura za kutosha, wao wanasema kwamba watazijazia, lakini swali kubwa ni kuzijazia kutoka wapi? Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna njia zingine pengine kwa kuiba ndio zitaweza kutumika ili waweze kuzijazia zile kura, kwa sababu wananchi kama wamepiga kura hawajawapea kura vile ambavyo inafaa, inamaanisha kwamba sasa mnataka kutumia njia zingine tofauti za kujazia hizo kura za mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na haya matamshi ya huyu mbunge wa UDA kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha pia ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.